Siku moja tu baada ya Tanzania kuidhinisha rasmi ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kati ya nchi hiyo na Uganda, mbunge wa Ujerumani wa chama cha Kijani ameukosoa mradi huo maarufu kama EACOP. Anapendekeza mradi huo ambao unakadiriwa utagharimu kiasi cha dola bilioni 3.5 za Kimarekani usimamishwe mara moja baada ya kushuhudia ujenzi huo ukianzishwa kwa upande wa Uganda. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel aliweza kuhojiana na mbunge huyo Kathrin Henneberger muda mfupi kabla ya yeye kuanza safari yake kurudi hapa Ujerumani. Ametuma ripoti ifuatayo.
Mbunge Kathrin Henneberger amekamilisha ziara yake kwenye eneo la shughuli za uchimbaji mafuta magharibi mwa Uganda hapo jana Jumanne, baada ya kujionea yeye mwenyewe hali ilivyo na pia kufanya mashauriano na watu wa sehemu hiyo pamoja na asasi za kiraia. Ameelezea mradi huo kuwa wenye madhara makubwa kwa mazingira na vilevile kusababisha ukiukaji wa haki za binadamu. Mbali na kudai kuwa kanda hiyo ya bonde la Albertine ina ekolojia dhaifu ikiwemo mbuga za wanyama, mbunge Kathrin Henneberger amefichua kuwa watu walioathirika kutokana na mradi huo hawajaridhishwa na fidia walizolipwa au kuahidiwa kulipwa, na wengine wana mashaka kama watalipwa kwani tayari umekwisha anza. Mbunge Kathrin Henneberger amesema,
There was no one who said, "Oh, the compensation is enough." Many are afraid that they
hakuna aliyesema kwamba fidia inatosha. Wengi wanahofia kuwa huenda wasipate chochote, kwani mradi umeanza na pesa walizoahidiwa ni kidogo mno kufidia hasara walioingia.
Truly compensate their loss.
Mbunge huyo wa chama cha Green Party alitumwa na bunge la Ujerumani kufuatilia madai ya wanaharakati wa mazingira na wale wa haki za binadamu kuhusu madhara ya mradi huo kimazingira na kijamii. Hii ni chini ya mkakati wa kuhakikisha haki kuhusiana na masuala ya tabia nchi. Ameshangaa kwa nini kampuni ya Ufaransa ya Total Energies na wabia wake wameamua kuanzisha mradi huo kabla ya kupata fedha hakika za kuendeleza ujenzi wake. Amesema,
Total Energy needs to stop their project. It's very clear that
Total Energies inafaa kusitisha mradi huo. Ni wazi kabisa kwamba wamechukua hatua ya kujenga bomba hilo licha ya kuwa hawana fedha, na vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Tanzania.
To Tanzania.
Kwenye sherehe za uzinduzi wa mradi wa uchimbaji mafuta mwezi Januari mwaka huu, balozi wa Tanzania nchini Uganda Dr. Aziz Ponary Mrima alielezea kuwa kwa upande wa nchi yake idadi kubwa ya watakaoathirika na mradi huo walikwisha fidiwa. Alisema,
The Tanzania government have been paying compensation for project.
serikali ya Tanzania imekuwa ikilipa fidia kwa watu watakaoathirika na mradi huo na hadi sasa asilimia 86 wamelipwa. Tunatumaini kuwa kabla ya mradi huo kuanza, wale wengine asilimia 14 watakuwa wamefidiwa.
Will be compensated.
Kwa upande wake, kampuni ya Total Energies inaendelea kukariri kwamba imezingatia sana masuala ya mazingira na kutekeleza miradi kadhaa kuhakikisha kuwa maumbile anuwai ikiwemo wanyamapori katika mbuga za wanyama yanalindwa dhidi ya uchafuzi na uharibifu kwa jumla. Total Energies imetoa mfano kuwa katika kipindi cha saa milioni 10 za kazi hapajatokea ajali yoyote kwa wafanyakazi wake. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.